Awali ya yote, nami niungane na wengine walionitangulia kuzungumza kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya na uzima kuweko hapa leo kufanya kazi ya kukabidhiana na kuzindua jengo hili. Ninashukuru Waziri wa Ulinzi na Mkuu wa Majeshi kwa mwaliko na fursa hii adhimu ya kujumuika nanyi tena. Kama alivyosema Mkuu wa Majeshi kwamba nilikuwa nanyi tarehe 28 Julai mwaka huu nilipokuja kuzindua miradi, na leo nimefurahi kukutana nanyi tena, kupata nafasi nyingine ya kukutana hapa chuoni kushuhudia alama nyingine muhimu na ya kihistoria katika safari yetu ndefu ya urafiki baina ya Tanzania na watu wa China. Watu wa China wamekuwa ni marafiki, wadau na washirika wetu muhimu sana katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Wamekuwa nasi bega kwa bega kwenye shughuli za kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata kijeshi, kama ilivyotanguliwa kusemwa hapa. Makabidhiano haya tunayoshuhudia yanaakisi nia yao njema ya kushirikiana nasi, na maelezo ya Mkuu wa Majeshi yamethibitisha hayo. Mheshimiwa Waziri na wageni waalikwa, kwa wanaoifahamu vizuri historia ya nchi yetu hawatapata tabu kukumbuka kwamba matunda tunayoshuhudia leo ni mbegu ya matumaini iliyopandwa kwa miaka zaidi ya 50 na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mwenyekiti Mao Zedong, ambaye ndio waasisi wa mahusiano yetu haya tunayoyafanya leo na siku zote. Tumesimama juu ya jukwaa walilolijenga, jukwaa madhubuti ambalo halijaonesha kutetereka. Tumesimama na kukamilisha kazi zetu za maendeleo, za uhusiano na urafiki. Serikali ya watu wa China imekuwa si tu rafiki bali pia ni mshirika wa kimkakati na wa kuaminika kwa misimu yote, yani strategic and reliable partner. Kwa mfano, mradi wa kwanza wa reli ya Tazara ndio mradi mkubwa kutekelezwa na wafadhili hapa nchini mara tu baada ya uhuru, na ufadhili huo ulifanywa na ndugu zetu wa China. Reli hii iliyodumu mpaka sasa ilijengwa na ndugu zetu hawa na imeendelea kuwa chachu ya biashara na maendeleo kwa nchi yetu na nchi tulizopakana nazo. Aidha, tukiacha ushirikiano katika nyanja za kiuchumi na maendeleo, serikali ya watu wa China imeendelea kuwa mstari wa mbele katika kutupatia misaada ya kulijengea jeshi letu uwezo wa mafunzo kwa vitendo katika nyanja za kimedani, kutupatia vifaa, fedha taslimu, na leo tunashuhudia kujengwa kwa uwezo na mazingira, kujengewa uwezo na mazingira au mazingira mazuri ya kujifunzia chuo hiki na miradi mingi mingine ndani ya nchi kama balozi alivyoizungumza. Ujenzi wa chuo hiki umelisaidia jeshi na taifa au taifa letu kwa ujumla kuokoa fedha nyingi zilizokuwa zinatumika kusomesha wanafunzi nje ya nchi. Badala yake sasa mafunzo yale yatafanyika hapa na fedha itakuwa imehifadhiwa vyema. Badala ya kutumika kwenda nje itatumika kwa maendeleo ya ndani. Waheshimiwa, kwa niaba ya Watanzania wote niunge mkono kuishukuru sana na kwa dhati serikali ya watu wa China kwa msaada huu mkubwa, adhimu na wenye kuacha alama kwa nchi yetu. Na kama alivyosema Waziri wa Ulinzi kwamba ndugu zetu hawa wametupa ndoano na mshipi. Kwa hiyo kilichobaki huko mbele kazi ni kwetu kuhakikisha kwamba, nina maana kwamba chuo hiki ni msaada wa maisha yetu. Kwa hiyo kilichobaki kazi ni kwetu kuhakikisha kwamba chuo hiki kinatimiza yale malengo kilichojengewa. Lakini ili kutimiza malengo, zimesemwa hapa changamoto ambazo bado chuo kinakabiliana nazo.
Na moja ya changamoto hizo nimetakiwa niseme neno moja tu. Niseme nisiseme? Hakuna lisilowezekana. Hivyo basi sina budi kusema asanteni sana ndugu zetu wa China kwa kuendelea kuwa nasi bega kwa bega katika awamu zote za uongozi na katika hatua mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kama walivyotangulia kumshukuru wengine walionitangulia, aliyekuwa balozi wa China hapa nchini Mheshimiwa Wang Ke pamoja na wataalamu wake na balozi aliyepo sasa kwa juhudi zao binafsi kama mabalozi na maafisa wanaowasaidia pale ubalozini kuhakikisha kuwa ujenzi huu unatekelezwa na serikali yao. Excellency Ambassador, kindly convey our sincere gratitude to the government and the people of the Republic of China for this invaluable support. We value this great support that goes a long way in catalyzing our development efforts and agenda. Asante sana. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, nazishukuru na kuzipongeza wizara zetu mbili, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kushirikiana vyema na kukamilisha hili la leo. Na niendelee kutoa wito kwenu kuendelea kuimarisha urafiki na uhusiano wetu na serikali ya watu wa China kwa manufaa ya kizazi kilichopo na vizazi vijavyo, kama sisi tulivyopokea kutoka kwa waanzilishi wetu kama tulivyowataja hapa, marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenyekiti Mao Zedong. Kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita ni kwamba tutaendeleza mema yote ya awamu zilizopita, tutaboresha pale inapobidi na kuleta mema mapya. Naomba tushirikiane kwenye kauli mbiu hiyo. Majukumu tuliyoyapokea ni mazito na ni dhima kwetu. Hivyo basi tufanye kazi zetu tukijua kwamba tumebeba dhima ya ustawi wa taifa letu. Kupata majengo ni hatua moja kwenye kuboresha elimu katika sekta hii ya ulinzi na usalama wa nchi. Ila mitaala itakayofundishwa na mbinu za utoaji wa mafunzo ni lazima yaendane na wakati pamoja na kukidhi mahitaji ya fani husika. Kwa upande wa jengo sina wasiwasi. Nimetembezwa, nimeona jengo, nimeona vyumba vya mkakati vya kufundishia, lecture theaters na vyumba vya majadiliano. Nimeona mambo mazuri sana huko ndani. Na shukrani kwa mkuu wa chuo ameweka mpaka ofisa ya nani, amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo ameniambia ukitingwa huko Ikulu we njoo zako tu hapa. Kaa hapa uchape kazi zako, na mimi nashukuru sana. Tafanya hivi. Lakini niseme kwamba majengo ni jambo moja, mazingira mazuri yamewekwa, lakini kujituma, wale walimu instructors kujituma, mitaala na mbinu za kufundishia ni jambo jingine. Na hizo ndizo sifa za vyuo vingi mashuhuri, na NDC ni chuo kimoja mashuhuri katika ukanda wetu huu Afrika Mashariki, lakini pia kusini mwa Afrika. Hivyo ni imani yangu kwamba mtatumia majengo haya kujiimarisha na hata ikiwezekana kutanua wigo wa mafunzo mnayoyatoa. Mmefanya vizuri sana kwenye mafunzo ya ngazi za master's degree na kozi nyingine. Muda umefika sasa kutanua wigo, na nitafurahi siku moja mkinialika kuja kushuhudia mahafali ya wanaohitimu katika ngazi ya PhD. Lakini lazima niseme kwamba nimefurahishwa na ule mpango wa mafunzo mafupi hasa kwa watendaji wa serikali za mitaa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Hii program imenifurahisha sana.
Na programu hii sasa ndiyo iliyonipa hamasa nichemshe bongo bilioni 8 za majengo ya washiriki na kwenda kuzitoa wapi. Lakini ahadi yangu kwenu kwamba nitazitafuta. Waheshimiwa, sote tunafahamu muhimu na unyetu wa chuo hiki katika kuandaa na kuwanoa maafisa na watendaji wetu wa serikali zetu pamoja na nchi jirani katika nafasi mbalimbali za uongozi. Kupitia chuo hiki, serikali imeweza kupata watendaji wazuri wenye weledi na uthubutu wa kufanya maamuzi yenye kuzingatia maslahi mapana ya taifa kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiusalama, na hatimaye kupiga hatua kubwa katika kujiletea maendeleo. Wito wangu kwa chuo kuangalia uwezekano wa kuchukua wanafunzi wenye umri mdogo zaidi, kwa sababu watakapohitimu hapa wawe na muda mrefu wa kufanya kazi. Tumeshuhudia wahitimu ambao baada ya mwaka, miaka miwili anakwenda kustaafu, na kwamba shahada aliyoipata haitumii katika sehemu za kazi kwa muda mrefu. Lakini pia ni wasihi kuyatunza vyema majengo haya ili yaweze kutumika kwa kazi iliyokusudiwa ya kunoa watendaji wetu wengi zaidi. Lakini pia kuenzi uhusiano na ushirikiano wetu na watu wa China. Watafurahi sana wakiweko hapa na wenyewe wanafundisha pita kule na kule, lakini kila wakiamka wanaona majengo bado yako kwenye hali nzuri. Majengo yanawekwa usafi, majengo yanatunzwa, vinavyoharibika vinarekebishwa haraka. Watafurahi sana kuona hivyo. Waheshimiwa wageni waalikwa, mawaziri na makamanda mliopo, kwa mara nyingine tena niwashukuru wale wote waliofanikisha katika ujenzi wa chuo hiki, lakini pia waliofanikisha shughuli ya leo kuwepo hapa na kufanyika. Our utmost appreciation to our dear friends from China. We say thank you so much. We can't thank you enough for what you are doing in Tanzania. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kwamba jengo hili lililojengwa katika awamu ya pili ya ujenzi wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania kwa msaada wa serikali ya watu wa China kupitia Jeshi la Ukombozi la Watu wa China sasa limezinduliwa rasmi. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki Jamhuri ya Watu wa China na kazi iendelee. Asanteni sana.